Watafute kiini na sababu na kwa nini huyu Kenei aliuawa. There must be, I have said, it must be found out why, who, and how was this man, how was he, aliuawa na nani? Lazima ipatikane. Lazima ipatikane. Na ningependa kusema hivi, wakati tuko na huzuni mingi ya kupotea ama kuuawa kwa huyu kijana, kuna watu wengi wananipiga vita vya kisiasa. Mimi nataka niwaambie hawa wanaonipiga vita vya kisiasa wanipige mimi, wawachane na watu wengine. Na mimi nataka niulize nikiwa mahali hapa leo, wale waliopanga njama eti kuna ununuzi wa mabunduki na hiyo njama ikazungushwa, badala ya kuenda mahali ambapo mambo ya mabunduki ya jeshi inafanyika kule DOD, wakaizungusha wakaileta kwa ofisi yangu, wakajumuisha huyu kijana katika hiyo njama, na dakika chache baada ya kutoka kwa ofisi yangu wale wakashikwa, dakika 10 hivi baada ya kutoka kwa ofisi yangu. Mimi nataka niwaulize maswali. Kama ilikuwa inajulikana kuna njama hii ya ununuzi wa mabunduki na ilikuwa inafuatwa, mbona walikubali hiyo njama iletwe kwa ofisi yangu, huyu kijana aingizwe ndani, baadaye dakika chache wale washikwe, na baadaye huyu kijana akauawa? We want to know. Kwa sababu mtu mmoja ambaye angetuambia, kwa sababu alikutana na hawa wakora wazungu pamoja na mageneral fake waliokuja kwa ofisi yangu, mtu ambaye angetuambia ukweli ni huyu jamaa wamemuua.
Nyingine patu damu yake itakuandama. Naomba Mwenyezi Mungu uwe na ndoto yake kama uliteleza, kuwa na wivu, kuwa na chuki, kuwa na fitina, masengenyo katika ofisi ikuandame. Tunaishi hapa duniani na Mungu ametuambia kwamba msiogope yule mtu ambaye anaua mwili tu. Walifaulu kuua mwili, lakini hawatafaulu kuua haki yake.
Na mimi nataka niseme hivi. And I want to say this for the record. I am aware and I know and it's obvious that there is a huge scheme that has been orchestrated to demean and to destroy my office and to ensure that I do not get anywhere. That I know, and it is rather obvious. Those executing this scheme, this elaborate scheme to undermine and destroy my office and ostensibly to stop me using all these schemes, I want to tell them they may have the system. They may have whatever they have. But I want to tell them We have God. And the blood of this innocent Kenyan will not go scot-free. Na hii njama inaendeshwa, na mimi nataka kumwambia Bwana DCI, tafadhali my friend, fanya kazi ya askari, chunguza, tafuta ukweli. Siasa wachana naye. Yes. Siasa wachana naye. Kwa sababu hii njama inaundwa ya kisiasa. For political reasons, the DCI is being used to undermine my office, to bring me down, and many of them are not even ashamed to say William Ruto will not be there in 2022, and yet they are walking around. This man lying here was my officer. Kifo huyu jamaa amekufa ni kwa sababu ya mambo haya yanayozungushwa. Na ndio mimi nasema kama imefika mahali hapa njama inasokotwa, ofisi yangu haina uhusiano wowote na DOD. There is no deputy commander in chief. There is only one commander in chief. There is no relationship between my office and DOD. There can never be a relationship of procurement of guns about around my office. What is this? Na sasa imefika hata ile njama ya kuuza ama kununua bunduki fake. Na haya mambo yote, wale waliohusika na huyo ununuzi wa bunduki na majenerali bandia hawaonekani. Ile inaonekana ni ofisi ya Deputy President. My friends, please give us a break. Baba, mimi nataka nikueleze kijana huyu, damu yake, wale waliomuua kwa sababu yoyote hawawezi kuwa na amani mpaka tuwapate. Na wale wanaoendesha njama hii, nataka niwaeleze ya kwamba pengine waniue mimi, lakini sitarudi nyuma, siwezi kurudi nyuma, kwa sababu Kenya ni ya Wakenya wote. Kenya si ya Wakenya wachache. Vitisho, njama hizi zote, kwa sababu ninajua hata yale mambo yanakuja hapa mbele ambayo imepangwa, but I am ready for it. I am ready for it. Kama mliua huyu ndio munitishe, mimi nataka niwaambie damu ya huyu itawaandama, hamtapona. And I know what I'm saying. I am the deputy president of Kenya. I'm not a madman. I know what I'm saying. Kwa hivyo wale wanapanga hizi tunjama eti watanipiganisha mimi na jamii yangu, shauri yao. So watu wa Solai, poleni. Poleni that this young man had to pay the ultimate price. Na mzee, mimi nataka nikuambie wewe kama baba yetu, Utulie. Vile tumezungumza pale na familia, tutasaidiana. Mimi nitasimama imara kutetea haki yenu. Najua umesema vizuri kwa kujali askari wetu.